Ni ngumu sana kwa Yanga kushinda michezo yote ambayo imebakia kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga wamebakisha michezo 9 na kwenye hiyo michezo 9 kuna mchezo dhidi ya Simba na kuna mchezo dhidi ya Azam FC. Lakini pia ukitazama mechi ambazo zimebakia kwa Young Africans ni mechi ngumu, ni mechi ambazo hawezi kupata alama tatu kwenye michezo yote ambayo imebakia. Yaani huo ndo ukweli, wala hakuna kificho. Lakini pia ukiangalia kwa Simba wamebakisha michezo 10 na kwenye michezo 10 ambayo Simba wamebakisha ni michezo mingi. Ni michezo pia ambayo wana mchezo dhidi ya Yanga. Lakini pia tayari wameshamalizana na Azam baada ya kutoka sare na Azam, tayari mechi ngumu wameshamaliza. Na ukiangalia pia kwenye mechi za Simba ambazo amebakisha mechi ngumu dhidi ya Yanga, lakini pia ana mechi mbili tu ambazo anaenda kucheza ugenini ambayo ni mechi dhidi ya Ken Gold na mechi dhidi ya Coastal Union. Hizo ndio mechi pekee ambazo wanaenda kucheza uwanjani kwenye mazingira magumu, lakini the rest zote wanacheza Dar es Salaam. Maana kwenye michezo 10 ambayo imebakia, michezo 8 Simba wanacheza akiwa nyumbani. Lakini pia kwenye michezo yote 10 ambayo imebakia kwa upande wa Simba ni mechi moja tu ambayo inaumiza kichwa ambayo ni mechi dhidi ya Yanga. Na mechi dhidi ya Yanga Simba wana uwezo wa kushinda kama watajipanga vizuri, lakini pia ni mechi ambayo of course mara nyingi huwa inakuwa na matokeo ya tofauti na vile ambavyo watu wengi wanatarajia. Lakini ukitazama kwa namna ambavyo Simba wanacheza, aina kosa walichonacho, morali waliopo nayo, wana uwezo wa kumfunga Yanga. Ndio maana nasema ni ngumu kwa Yanga kuwa mabingwa msimu huu, lakini pia hata kwa Simba of course pia inaweza ikawa ngumu kwa Simba pia kuwa mabingwa. Lakini ukiangalia timu zote mbili zina nafasi, ingawa bado ukitazama Yanga kwa namna ambavyo walivyo na aina ya timu ambazo wamebakisha kucheza nazo, bado unaona Yanga wako kwenye mazingira magumu zaidi, kwa sababu kwanza Simba ambao wanashindana nao, Simba wana mechi mbili tu za away ambao ni dhidi ya Ken Gold ambayo iko Dhofri Hall na dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo inachezwa Tanga pale. Nyingine zote ambazo zimebakia anacheza Dar es Salaam. Lakini Yanga ukiangalia wana mechi kadha wa kadha ambazo wanaenda kucheza mikoani. Lakini pia Yanga ana mechi dhidi ya Azam FC, mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana na ni mechi ambayo kama unavyojua, yani zinavyokutana Simba na Azam FC huwa Yanga na Azam FC mechi zake huwa haziwagi nyepesi. Ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni mechi pia ambayo Yanga anaweza kwenda kudondosha alama. Hasa kama asipodondosha alama zote tatu, lakini ana uwezo wa kwenda kudondosha alama moja. Na unajua pia Yanga wana mechi na Tabora, Tabora ambayo iliwafunga kwenye duru la kwanza, na Tabora iliwafunga Yanga kwenye uwanja wa Azam Complex pale. Manake mechi ya pili ya duru la pili inaenda kuchezwa kule nani Ali Hassan Mwinyi kule ndo mechi inaenda kuchezwa kule. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya mechi ya za Yanga ambazo zimebakia, kuna hizo mechi mbili dhidi ya Azam FC na dhidi ya Tabora. Hizi ni mechi ngumu sana na ni mechi ambazo Yanga moja anaenda kucheza ugenini ambayo ataenda kucheza dhidi ya Tabora ugenini, lakini pia kuna mechi yake dhidi ya Azam ambayo automatically leo mechi haiwezi kuwa nyepesi. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo wanahitaji kuwa na plani nzuri kwenda kushinda hiyo mechi. Lakini pia ukiangalia wachezaji wa Young Africans wapo ambao hapo kwenye mwendelezo mzuri. Mfano mtazame mtu kama Stephane Aziz Ki, namna ambavyo anacheza, hayupo kwenye ule ubora, ni mtu ambaye kuna baadhi ya mechi anacheza vizuri, kuna baadhi ya mechi hachezi vizuri. Lakini pia ukimtazama mtu kama Pacome Zouzoua, naye pia kuna baadhi ya mechi anacheza vizuri, kuna baadhi ya mechi hachezi vizuri. Kwa namna ligi ilivyo mpaka hivi sasa, kama Simba anashinda kiporo chake, manake utakuwa kuna tofauti ya alama moja. Hiyo alama moja ndio ambayo Yanga wameishikilia wakiwa wanaongoza ligi. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawapa nafasi Yanga kwa ubingwa, lakini itategemea kama watashinda mechi zao zote zilizobakia, kitu ambacho nakiona ni kigumu sana. Yaani Yanga lazima atadondosha alama. Yaani lazima atadondosha alama kwenye mchezo dhidi ya Simba, Azam FC au Tabora United. Kwenye hizo mechi zote kuna mechi moja lazima atadondosha alama. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi yalivyo mpaka hivi sasa mtu yoyote anaanza kuwa bingwa, lakini naamini kwamba kwa Simba, kwa Yanga ndo mmoja anaweza akawa bingwa, lakini ili aweze kuwa bingwa ni lazima afanye kazi kubwa sana ya ziada. Ni lazima ashinde mechi zote ambazo zimesalia, kitu ambacho nakiona ni rahisi sana kwa Simba kwa sababu hana mechi ngumu za ugenini, lakini pia mechi zake za nyumbani mechi ngumu ni mechi moja tu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya waliopo nao Simba kwenye michezo iliyobakia, unaona Simba wana afadhali kidogo, lakini kwa Yanga ni ngumu sana kupata alama zote kwenye michezo 9 ambayo imebakia, kwa sababu wana mechi ambazo watacheza dhidi ya timu ngumu, lakini pia wana mechi ambazo wanaenda kucheza ugenini, lakini pia hata hizo mechi ambazo wanacheza kwenye viwanja vizuri, kwa maana mechi ya dhidi ya Azam ambayo anacheza Dar es Salaam bado ni mechi ambayo wanacheza dhidi ya timu bora. Kwa hiyo chochote kinaweza kwenda kutokea. So far so good. Ukitazama pia namna ambavyo hata makocha hizo timu zote mbili namna ambavyo wamekuwa na ubora kwenye kuandaa vikosi vyao. Hamdi Miloud ni kocha ambaye anaenda kuisimamia dabi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni factor nyingine ambayo inaweza kuwasaidia Simba, kwa maana ya kwamba Hamdi Miloud bado hajajua ile pressure ambayo Anaweza kuikuta kwenye mchezo wa dabi. Ingawa huyu ni mwalimu ambaye amewahi kusimamia mchezo wa dabi pale Algeria kati ya USM Alger na MC Alger. Na unajua hizi ni timu ambazo ziko pale pale Algeria by the way. Na kama unakumbuka hawa USM Alger hawa ndo wale ambao alienda nao mpaka mechi ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya TP Mazembe mwaka 2015. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana experience na hizo dabi, lakini kuna dabi ya Kariakoo ambayo ina test ya aina yake. So ana hiyo experience, lakini kutokana na uzito wa mechi zetu huwa mara nyingi jinsi zinavyokuwa, ana kazi kubwa pia ya kufanya, ingawa nafasi ya kumfunga Simba anayo, the same kwa Simba ana nafasi pia ya kumfunga Yanga kwa maana Fadlu David. Kwa kutazama makocha hawa wawili, Fadlu David tayari ameshasimamia dabi tatu mpaka dabi mbili mpaka hivi sasa, na of course kwenye hizo dabi zote kafungwa kwenye mechi ya ngao, lakini pia kafungwa kwenye mechi ya ligi. Maanake mechi ya tatu ndio itakuwa ya ligi ya duru la pili. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kumpa alert kwamba anapaswa kuwafanya maandalizi zaidi, kwa sababu tayari ameshafungwa dabi mbili zilizopita. Lakini kwa Hamdi Miloud, manake yeye anaingia tu dhidi ya Yanga ikiwa na historia ya kuifunga Simba kwenye mechi za hivi karibuni, lakini ukiangalia yeye kwenye historia yake na dabi ya Dar es Salaam hana chochote ambacho anaweza kukifanya zaidi ya kusikiliza watu walioko ndani ya timu kwa mshauri kwamba nini ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini kwa namna mazingira yalivyo, Simba anao nafasi ya kuwa bingwa pamoja na kwamba yuko nyuma kwa alama moja, lakini Yanga pia anao nafasi, ingawa ni ngumu sana kwa Yanga kushinda mechi zote ambazo zimesalia kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa.